Anajiita Sharon.
Emoji ya love.
Rafiki yangu.
Sasa sikiza, sikiza.
Rafiki yangu.
Huyo tuliongea naye, tuliongea mara moja.
Huyo nini? Wameongea nini kwanza?
Unaitwa hapa my Superman, how are you feeling today? Wewe mwenyewe unamjibu hapa, unamwambia my love, I'm doing great. I want to see you.
Love. My love.
We, we, ngoja, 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 ngoja.
My love, wewe mwanaume. My love. Ushaitana huku mpaka my love. Ushapata my love tena? Eh?
Ngoja, I can explain.
Rafiki yangu ndio rafiki yangu love.
I can explain.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Moses na mke wake na mamu. Wewe umekuja hapa because I called you na nikakwambia ukuje na mzee, si ni kweli? And you are telling me muko na watoto watatu, wewe unaitwa Mama Liam and his Baba Liam, na mumekuwa kwa ndoa for 13 years now.
Ni kweli. Yeah.
And in these 13 years, according to you, mambo haijakuwa ati straight sana. Na lakini wewe mzee unatuambia ati wewe mambo imekuwa vizuri, unang'ang'ana, you're taking care of your family. But today we are here because this young lady amekuja hapa na amesema hii familia iitwe kwa sababu anashangaa kwa nini wewe Haking ambaye mtu ambaye ulimpromise vitu mingi sana, umempromise utamnunulia iPhone 17 Pro Max, okay? Ile ya orange, haujamnunulia. Sasa amekuleta hapa because you are ghosting her, you don't want to talk to her. Alafu wewe unakaa hapo unashangaa ati tunakuitia hapa nini? Unakaa hapo unataka kutuambia you don't know this lady. Unakaa hapo unataka kudanganya mke wako, huyu msichana mlikuwa tu mnafanya biashara na yeye, na yeye mwenyewe anakaa hapa anatuambia you guys have been together for 2 years, you guys have been living together at some point, kwa sababu umekuwa ukimlipia rent na umekuwa ukimnunulia chakula, umekuwa ukimpeleka out on vacations. Umeneglect familia yako kwa sababu gani? Sasa mke wako saizi hata hataki kukaa na wewe.
Hiyo yote nimesikia, lakini ukweli kwamba this lady tulikuwa tumejuana kwa muda, lakini for the past like 2 months communication haijakuanga kwa sababu mbili tatu hivi zilitokea. So ile maneno ingine yenye ilikuwa ingine they belong in history, na sahizi maneno kama haya haiendelei ama hayapo.
What do you mean maneno zina belong in history? What are you talking about?
Sasa kama tulikuwa tunawasiliana na for the 2 months hatujakuwa tunawasiliana, si inamaanisha hiyo mkataba ilikuwa imeisha?
Hebu niambie shida imekuwa wapi? Na tulikuwa tu vizuri.
Sasa shida iko wapi?
Shida ilitokea wapi?
Shida iko wapi? Shida ni tuelezee, labda tujue, kwa sababu
Nataka kujua, nieleze. Wewe ndio nieleze kwa sababu hujakuwa ukijibu call zangu, hujakuwa ukijibu message zangu, nataka nijue shida.
unajua niko na familia, unajua sasa ukijua familia yangu, kwa nini kiaje?
Najua, lakini pia mimi ni familia. Eh.
Show proof.
Unataka nikupruvie hapa?
Sasa si umesema uko na familia yangu, proof, kwa sababu ndio Mama Liam, usisikize haya.
Unataka nikupruvie hapa? Eh? Ni prove hapa mimi ni familia yako aje?
Huyu anataka kuleta tu kututenganisha, lakini hakuna kitu.
Eh?
So umesikia miezi 2 hatujaonana naye. Hiyo maneno tulifutilia mbali na hakuna chochote kinaendelea.
Na hii miezi 2 hapa katikati umekuwa ukienda wapi kama siko huyu?
Oh.
Si nimesema hivyo, nimekuanga kwangu.
Okay, juu hujabadilika ukuji nyumbani. In the past 2 months of course hujakuwa bado nyumbani. Umekuwa ukienda wapi kama siko huyu?
Kama siko nyumbani ni kazi ama biashara, lakini hakuna mahali pengine kwingine.
What I know, kazi uendangi 24/7 na uko na leave. Unaendanga wapi kama siko huyu?
Hapana, sio huko. Si nakwambia huyu mtu tulikuwa tumeachana.
Mtu tena. Okay, unaniita mtu sahi. Sahi mimi ni mtu.
Sasa ulikuwa unataka nikuite namna gani? Si unajua hii ni familia yangu.
Sahi mimi ni mtu. Oh, sahi unaniita mtu, si ndio?
Sasa wewe ni nani? Unataka wewe kuwe nani?
Really? Really?
Sasa nini imefanyika ingine? Kwa sababu hii ni familia yangu. Si unajua hivyo?
Sahi umekuwa unaniita mtu jamani. Unaniita mtu sahi.
Sasa unataka nikuite nani?
Eh?
Unataka nikuite ni mnyama? Nikuite mnyama ama nikupatie jina gani?
Okay, umebadilika, umebadilika, umebadilika.
Unajua hawa, unajua hawa. Sijabadilika, mimi ni huyu.
Umebadilika. Nimeona umebadilika sana.
Nini nimebadilika nini?
Nimeona umebadilika.
Si unajua hii ni familia yangu?
Okay, nikuulize Baba Liam.
But nitajua sababu.
Umesema in the past 2 months mmeachana na yeye.
Yes.
Okay. Ni assume pesa zilikuwanga zinaenda kwa huyu. Hii miezi 2 mbona hata basi ushughulikie hata mtoto wako Hata hao wengine wapeleke hata out basi, hata sisi utununulie manguo mazuri, ama hata pia mimi nipe pesa. Hata ni tangu nilianza kukwambia niwekee biashara. Okay, pesa ijakuwa ikienda kwa huyu, imekuwa ikienda wapi tena? Ama uko na project yenye uniambii?
Sasa wewe ukisema sijakwanga nikifanya kitu, hii maneno yenye nakuwa nafanya nikiprovide nikifanya, then inamaanisha you are not appreciative.
Hiyo hata si quarter of your salary. Eh?
Yaani unataka nifanye kufika wapi?
Where is the rest of the money? Hakuna project unafanya. Eh?
Aya, unataka nifanye kipi yenye sijafanya?
Kumaanisha hata kumbe si huyu peke yake ulikuwa naye, uko na wengine somewhere. Ama we tueleze uko aje, hebu niambie shida yako iko nini?
Wapi huko? Sikiza, sikiza kitu moja na wewe, unatakana ujielewe vizuri. Kwa sababu mimi nikiprovide unatakana ukuwe appreciative. You are not appreciating. Alafu kitu yote tu wewe na yeye ni kelele na kelele na kelele. Hakuna siku moja umenipatia amani. Shida ni wewe mwenyewe.
Shida ni mimi mwenyewe.
Yes.
Siku gani umekuja kwa nyumba nikakupigia kelele?
Mara ngapi?
Eh?
Hata watoto sometimes unawa incite.
Ninakupigia kelele na sababu. Tuseme kwa mfano, nikupigie simu asubuhi nikwambie Baba Liam hatuna shopping, utanijibu after 2 days. Niko na right ya kupiga kelele ama sina?
After 2 days namna gani?
Niko nayo ama sina?
Sasa ukipiga kelele unapata kenye unataka.
Swali. Eh? Si unafanyanga tu kusudi juu umeshazoea kupigwa kelele.
Sasa ukipiga kelele, sasa communication yako ni kelele.
Asubuhi nikwambie Baba Liam, leo hatuna shopping, ama Baba Liam, Liam alitumwa school fees, ama nafaa ninunulie watoto nguo, ama nafaa nifanye nini?
Yes.
Ama huyu mtoto mdogo unajua anakunywanga maziwa. Nakwambia ama maziwa za mtoto zimeisha, mama nimeandikisha maziwa nafaa nilipe. Hata ushughulike, hata urespond. Okay, ukikujanga nyumbani unaulizanga hao watoto wanashindanga aje? You don't ask, unaingianga kama stranger na unatoka. Niko na right ya kupiga kelele ama sina?
The problem is with you. Wewe jipeleleze mzuri uchielewe shida iko wapi.
Haya.
So nilikuwa na nyamaza kama zuzu.
Sasa kama unapiga kelele hivyo utaelewa ni nini? Hata nilete nikose kuleta, wewe ni kelele tu.
Na mimi shida yangu ni gani basi? Juu mimi huwa na kuappreciate, huwa na do everything for you. Shida yangu ni gani mko ukininyamazia for 2 months?
Sasa sikiza, unajua hiyo ni familia.
Shida yangu ni gani? Hmm? Ni familia na mimi.
Sasa ukikuja kwanza nani
Na mimi shida yangu ni gani? Hebu niambie shida yangu ni gani?
kwanza who invited you? Who invited you?
Really?
Kwa sababu umekuja uninvited. Sasa you are intruding.
Acha nikwambie sababu imenileta hapa.
Sema.
Unaona ungenifanyia venye tulikuwa tumelewana, mimi hata singekuwa hapa. Umejiletea shida mwenyewe.
Sasa umeleta shida kwangu na hutatoboa, na hutatoboa.
Eh, nimeleta shida kwako. Acha tuone basi.
Ah, huwezi toboa.
Acha tuone kama kitaumana.
Huwezi toboa.
Acha tuone nani atatoboa. Mimi nitatoboa.
Sasa ukifika hapa utapata ile yenye unataka.
Eh, nitapata.
Namna gani?
Nitapata. Mimi najua nitaipata.
Namna gani?
Mimi najua style za kuipata.
Namna gani?
I have styles.
Sasa unasikia Mama Liam, unaona? Usikize.
What do you mean you have style?
I have styles. I have styles. Hey, I have styles. I know I have styles.
Ni gani hizo sasa anamaanisha?
Na
Usisikize haya. Huyu anakuja tu kutuharibia.
Mimi sijasema namsikiza. Mimi naongea na wewe. Mimi mambo yake na yeye hayanihusu.
Ongea.
Mimi naongea mambo mimi na wewe na nyumbani. Eh? Kilichonileta hapa, mimi hata mwanamke nimempata hapa. Nilikuwa najua, sikuwa najua chochote, lakini sasa hivi nimejua. Unasikia? Haya, kutoka hapo miezi mbili umekuwa tu the same as before mkiwa na huyu mwanamke, which means hapa katikati kuna wanawake wengine maybe wenye mimi sifanye ni mimi sijui.
Maybe.
Juu tabia yako ni hiyo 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 hiyo, kujifanya una pesa na una pesa. Una afford iPhone 17 wewe?
Sasa wewe ukifikiria hivyo,
Na mtoto wako hawezi mnunulia nguo ya dhao moja.
sasa unajua ukifikiria hivyo na hivyo ndio inakaa hivyo kwa akili yako, na hiyo sio ukweli. Si unisikize mimi nikwambie.
Ukweli ni upi? Nataka kujua.
Ukweli ni kukwambia kwamba yale yenye anasema sio ukweli.
Ya kweli ni yapi?
Ukweli ni kwamba ile mahitaji yote kama mimi kwanga natimiza, si watoto kwanga na providea.
Una provide ndio, lakini una provide chakula tu cha kawaida, bora watoto wamekula. Eh, unajua watoto wako wanakulanga nyama ama samaki?
Sasa
Unatumanga pesa ngapi maximum?
unataka ukule nyama na samaki ndio ukuwe umeprovidiwa.
Ndio nakuuliza, huyu rent unamlipia hiyo pesa yake zinatosha watoto wako wale vizuri?
Si miezi 2 anakwambia sijalipa. Sasa which means hakuna
Ama miaka 2 yote.
miaka 2 ni kujuana.
Unajua ni pesa yangu, hiyo ni rent peke yake. Vitu zingine zenye umekuwa ukimfanyia mimi sijui wala hata sitaki kujua.
Mwanamke mzuri huanga anachelewa, na mwanamke ambao anasema ni mjinga anajibomoa kwa kutumia mikono yake. Sasa wewe unataka kujibomoa kwa nini?
Mimi ndo nilienda kuanya.
Kwa nini unisikize yake? Sasa tena umeleta kuhanya.
Mimi ndo nilianya. Ndo nakuuliza, mimi ndo nilianya ndo nibomoe?
Kuhanya imetokea wapi?
Si niko kwa boma? Eh?
Imetokea wapi tena kuhanya?
Sinalia watoto wako kama silei.
Si unalea?
Ushaisikia nimelala nje?
Sasa
Ushaisikia kuna mtoto amelala njaa ama kuna siku umekuja ukapata mtoto hajakula?
mimi nalala nje kwa sababu ya kazi kutafuta.
Na wewe? Eh? What about you?
Sasa wewe
Kutafutia watu wanaotangatanga huko barabarani hawana hata mahali pa kwenda, hawana mwelekeo.
sasa sijarogwa, lakini wewe venye unasema sio ukweli.
Hivi umerogwa ama? Nauliza, umerogwa?
Hakuna.
Eh? Mbona pesa zako usiinvest hata mama yako ushamnunulia hata kitu ya maana?
Hakuna.
Unataka nifanye kipi ndio nijue na provide?
Mbona hata siku moja mimi kama bibi yako hujaileta pesa yako kwa meza uniulize wife tufanye aje? Lakini uko na time tena, time tu nzuri ya kwenda kukaa na wapita barabara huko. Eh?
Mimi nimechoka ni maneno yenu. Kitu nataka fanya vile tulielewana, mimi ni kuachana huyu bibi yako kiguna njia.
Sasa unasikiza. Sasa unajua sasa wewe umekuja kuharibu hapa.
Fanya vile tulielewana. Juu hata sielewi hata hii mambo yote.
Yaani hata una
Ekelea nini tulikuwa tumeelewana, ekelea
yaani uko na gasi ya kuniita
Sasa
simu hapa.
kiguna njia.
wewe ni simu imefanya.
Kiguna njia nyamaza. Ekelea simu hapa.
Mimi na wewe nani kiguna njia?
Sasa umekuja kuharibu ndio upate simu.
Mimi na wewe nani kiguna njia?
Wewe.
Nani anatembea?
Uliza bwanako.
Nani ana
Muulize, yeye ndiye aliniambia, muulize. Hiyo yote nakwambia muulize, ndiye alikuwa ananiambia mama.
So mimi ni kiguna njia.
Alikuwa ananiambia.
Hivyo ndiye amesema, sio mimi nimesema.
Ni yeye alisema.
Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
Ni yeye alisema.
Unajua maana ya kiguna njia?
Hata I wish ningemrecord nikuletee usikie.
Mimi sijui hiyo. Hiyo ni yenu, yeye ndiye amesema, mimi siko huko. Sasa hiyo usiniekelee mimi, muulize mwenyewe.
Muulize yeye, si mimi.
Yaani unaenda huko kwa takataka zako huko kutangatanga, unanichukua pia mimi pamoja na watoto wangu unanileta huko unaniingiza. Tumekufanyia nini?
Sasa mimi nimesema nini?
Eh? Tumekufanyia nini?
Ukisema takataka madam, ukisema takataka shosh, ukisema takataka unamaanisha?
Lazima utembee na jina langu.
Unamaanisha nani?
Hivi wewe msichana mzuri kama hivyo,
Ukisema takataka unamaanisha? Haya niambie, ukisema takataka unamaanisha nini?
huwezi kwenda utafute kazi?
Kiumane basi, kiumane.
Sasa
Kiumane kama ni hivyo.
Huwezi kwenda
mnasikiza?
Ukisema takataka unamaanisha?
utafute kazi.
Ukiniangalia mimi naona takataka.
Lazima utegemee wanaume wa watu.
Nene, lazima kwanza wako namtegemea sana. Lazima niwategemee.
Sasa nikupeshe kuanzia leo, eh?
Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Sema.
Hii ni familia yangu.
Kwa hivyo
Miezi miwili
Ukifanya hivi,
kama ni familia yako, kama ni
iliyopita.
ukifanya hivi unaharibu, unaharibu.
familia yako nifanye, eh?
Sasa wewe
Unajua so hujakuwa ukini providea for 2 months na wewe kenye ulikuwa unataka ulikuwa unapata, eh?
sasa umekuja kuharibu.
So umekuwa ukipata kenye ulikuwa unataka. Mimi mbona hujakuwa ukini providea for 2 months?
Umekuja kuharibu.
Hebu sema sahi.
Sasa unajua,
Sema sahi, mbona hujakuwa ukini providea for 2 months?
sasa ukifanya hivi utapata.
Najua venye nitapata. I know.
Sasa mama leo sikiza, huyu usimsikize huyu. Huyu amekuja kuharibu. Amekuja kuharibu.
Nimekuja kuharibu, si ndio?
Sasa usimsikize.
Nimekuja kuharibu, lakini wajua tukitoka hapa yangu na yako pia imeisha. Hutainiona tena. Yangu na yako itakuwa imeisha. Umesikia?
Tena nini imehappen?
Yangu na yako itakuwa imeisha.
Sasa wewe umekuja ana invite.
Jifanye fanye mzuri kwake, sawa? Jifanye fanye mzuri kwake.
Sikiza, usimsikize, wacha aongee tu itaisha. Kwa sababu
Niongee itaisha, si ndio?
Unajua mnaenda kurekebisha na huko nyuma ya pazia malisi yuko, si ndio?
tena kurekebisha wapi?
Hmm?
Kurekebisha wapi?
Si unajua mnajua chenye mnafanya hapo, mnadhani siwaoni. Hmm? Na waangalie vizuri vile mnajifanya fanya hapa.
Nani amesema? Nani amesema?
Ndio nikitoka hivi nikienda mkutano kwa mwalimu, ndio utumie pesa zako vizuri. Kwanza leo nataka kujua akaunti yako iko na pesa ngapi? Hmm? Nataka kujua kuna pesa ngapi?
Sasa hiyo ndio ufanye nini?
Eh?
Ndio ufanye nini?
Ndio nataka kujua leo unatumianga kila siku nikikwambia nataka pesa fulani, nataka kununua kitu, eh? Yaani mpaka navaa nguo za mitumba. Hebu angalia msichana. Eh?
Sasa hiyo yote imesababishwa na nini?
Hebu muone vile. Imesababishwa na wewe. Mwangalie.
Sasa hiyo
Acha nikwambie mami.
Mwangalie.
sikubaliani na yeye.
Unaona
Eh?
Kwa sababu
mwanaume, kama hujui kuchunga mwanaume, tutakuchungia. Hujui kuchunga mwanaume. Ukiona hivi vyote, ukiona kushughuliki, ukiona ndio niko hapa kujua.
Na wewe kilichofanya ukaachwa miezi miwili ni nini?
Ndio niko hapa kujua.
Amalia, wacha nikuone, wacha nikuelezee.
Ukiona mwanaume kushughuliki vizuri, akufanyii vizuri, labda hujui kuchunga mwanaume, na tuache tukuchungie, si wenye tunajua venye wanachungwa.
Wacha nikuelezee. Wacha nikuelezee. Wacha nikuelezee.
Okay. Wanachungwa aje?
Sasa uko nje.
Mwanaume anachungwa, mwanaume ana appreciatiwa bana.
Sasa wewe umekubali kutembeza miguu yako huko kachungwe.
So wewe unamuappreciate.
Mwanaume anafanyiwa vizuri, masingo deadly deadly, eh?
Wacha nikuelezee.
In bed, eh?
Okay.
Mwanaume unampea vizuri, eh?
Unampea nini?
Unamfunza mapya mapya, mambo mapya mapya.
Okay. So wewe unamfunzanga mambo mapya mapya.
Mapya. So mwambie. Ile last time ilikuwa gani?
Wewe Mama Alia,
Recovery style ilikuwa gani ile last time? Mwambie.
usisikize ya huyo, usisikize ya huyo.
Mwambie ile recovery style.
Unacheka, hebu muone vile unafurahi.
Mwambie hiyo.
Hapana, nani amefurahi?
Ati recovery style.
Nani hajafurahi?
Recovery style.
Nani amefurahi?
Unajua mama, hiyo hata hujui. Wewe unajua tu kulala nde.
We usiongee hivyo.
Kulala tu alafu unaamka.
Usiongee hivyo,
Ati
Eh?
nyamaza,
recovery style.
Ma
nyamaza.
Kwani wewe mnakufa tena mna recover tena?
recovery, ma wheelbarrow. Ma wheelbarrow, Nazijua masingo.
Hebu muone vile. Hadi hamna aibu.
Wewe ni style gani unajua?
Eh?
Hakuna yenye
Sasa
Kumbe huo.
unajua, ndio maana hata kupendi.
kama mmekataa kunisikiza mimi ndanyamaza.
We mzee, kwa nini una ignore what this lady is saying? Kama umekuwa ukipatiwa recovery style, sema umekuwa ukipatiwa recovery style.
Amesema nini? Sasa hiyo ni gani tena?
Hey.
Hiyo ni gani tena?
Mara sijui wheelbarrow.
Eti recovery
Mwambie,
Sijaisikia hiyo.
style.
mwambie. Kwanza anajua.
We,
Hadi kuna utaniambia kuna healing style.
Leo kujia mpya. Leo tukitoka hapa kujia mpya. I know my iPhone itafika.
Okay.
Najua.
hapana.
Na hivyo ndo unaipata.
Najua. I know his weakness.
Okay.
Weakness yake naijua. Wewe unajua? Haujui.
Mama Alia, usisikize haya.
Najua weakness yake.
Unajua yeye vile amesema hivi, si unaona nini imemleta?
Najua weakness yako.
Anasema ni simu. Sasa akisema hivyo na uchukulie hivyo ni ukweli, sasa unajua wewe ndio utapoteza.
Weakness yako najua, najua na najua nitapata simu.
Napoteza nini sofa?
Sasa unasikia vile anaongea.
Kama hata hupati chochote kutoka kwake, ni nini unapoteza hapa?
Ndio nakuuliza napoteza nini sofa? Ni nini hiyo napoteza ndo nijue sahi?
Hata mimi nataka kujua ni nini.
Ama ni image yako ndo napoteza?
Sasa sikiza.
Kama mfuko wako mwenyewe sijui unakuanga na pesa ngapi, juu always unasema huna.
Sikiza.
Huna, niko karibu kukuita Mr. Huna. Eh?
Sasa
Lakini kwa huyu zinapatikana.
huyu kitu anatumia sikiza.
Zikipatikana kwa huyu
Wacha nikuelezee. Na mimi kwanga naongea ukweli wangu na nasikika. Huyu akikuja akisema hivi, anakuja kututenganisha wewe na mimi. Na remember wewe ni familia.
kunitenga.
Sasa usikize yake. Na yake nimekwambia ni amekuja tu kwa sababu ndio
Umesema kutenganisha. We mwenyewe ndio umeamua kuharibu familia yako.
tena nimeharibu namna gani?
Kwa sababu first of all ni kama ulinichukua kunioa kunizalisha nikulelea watoto, lakini uende wapi? Uende kufanya starehe zako nje.
Yeah.
So mimi
Starehe gani
Na hivyo ndio
na
tena?
aliniambia.
wewe
Ni
Starehe gani?
hivyo ndio alikuambia.
hivyo. Hivyo ndio aliniambia.
Haya, ndio huyu hapa.
Aliniambia yani wewe
Starehe gani?
Utajiteteaje hapo?
ni ule mwenyewe ndio kijiji jue ako na bibi na watoto, hivyo tu. Hiyo tu ndio ilikuwa kazi yako. After that
Ni wewe.
mimi.
Lakini na wewe pia nikuulize. After umetumika hivyo unaenda wapi next? Uone huyu mzee anakuharibia muda.
Hakuna pali naenda, niko na yeye.
Ndio maana unamfuata hadi kwa boma yake because this is so bad.
Ehe, niko na yeye. Kwanza hata ilikuwa tu plan kwenda kwa wazazi, I think. Ehe.
Wazazi wa gani?
Okay.
Wazazi wangu na wake. Hajakwambia?
Alikuwa akupeleke kwenyu.
Hajakwambia hiyo. Ni hivyo ndio kuko.
Unapanga kuoa Baba Liam?
Sasa hiyo ni nani amesema? Kwa sababu
Na wewe pia sema ukweli hata mara moja, sema ukweli.
Unapanga
kama
kuoa bibi ya pili wakati
Usimwambie ukweli.
haijatoka kwangu,
bibi wa kwanza hujamlipia hata mahali, eh?
sikiza, kama haijatoka kwangu, sasa hiyo ni rumor tu, ichukue kama ni rumor tu.
Unadhani eti venye mimi nimekuzalia watoto unaona nimechapa. Huyu pia atazaa na atachapa mister. Unasikia? Eh?
Sasa
Na hujachapa by the way, you are beautiful.
Na watoto wanaendelea kugrow.
You look good.
Watoto wanaendelea kukua. Na watoto wenye wanaendelea kutreat venye wanatreat. Hawa ndio kesho. Kesho hawa ndio utaanza kulilia hapa, baba nitumie, baba nitumie. Chunga sana venye unatreat watoto wako.
Sasa wewe unajua umeenda kando.
Chunga sana venye unawalea, unadhani hawaoni?
Unajua umeenda kando sana.
Eh, kama Liam sasa nikimwambia pigia baba, nikimwambia pigia baba mwambie tunulie nyama. Ataniambia hana kwa sababu jina lako sasa ni kaa huna.
Sasa unajua wewe ndio unaharibu tena.
Eh?
Kwa nini utumane mtoto kuniomba pesa ama kwa nini wewe mwenyewe usikuja?
Kwa sababu at least kama utasikia pain ya mtoto
Unaona, ndio
Eh?
wako. Eh, lakini kumbe mwanaume umewekwa huko sumu sijui nini.
maana hujui kuchunga bwana wewe.
Yaani macho yako yani nadhani umevaa viwani uone, kumbe hata ndo kipofu kabisa.
Sasa wewe, sasa shida sasa ni wewe tena.
Kuona uoni. Eh?
Hata
Wewe uone hawa wasichana kumalizia pesa.
Haezi ona,
wewe ndio unaleta
Eh?
hiyo haezi ona.
shida.
Yeye Kenya naona ni mastingo tu, haezi ona hiyo. Haezi ona. Unaona hata tu, acha nikwambie, unaona hata tumia pesa ngapi kwangu?
Nikuulize hizo mastingo. Mastingo gani?
Haezi sikia ni kama amewaste pesa. Anasikia ko tu sawa. Juu I give him everything he needs. Yeah, as a woman.
Sasa
What he needs? Hakuna kitu anahitaji huyu. Sijui umemroga, sijui ndo umemfanya nini, sijui ndo
Muulize kenye nampea, muulize kenye nampatia. Kenye
wacha kitu moja.
nini ya muhimu kama si watoto
huwezi mpea, kenye huwezi
Wacha tupate
wako?
mpea ndio nampatia.
suluhisho.
Ni nini siwezi mpea?
Jua hivyo. Kenye huwezi mpea ndio mimi nampatia.
We nini siwezi kukupea Baliam?
Sasa kila kitu, lakini wacha tupate suluhisho. So unaona yeye amekuja amesema anakuja kutafuta tu simu peke yake. Simu peke yake. Na wewe uko na boma. Gani nani ako na kitu ya muhimu?
Si amesema unataka kumuoa za second wife?
Nani amesema hivyo?
Alisema atanipeleka
Nani?
Si kwanza ulipie bibi wa kwanza mahali ndio uje kuoa
kwa wazazi.
Nani amesema hivyo? Sijasema hivyo.
mwanamke wa pili. Eh?
Sijasema hivyo. Hiyo ni kujijazia. Na ukijijazia hivyo unakosa kupata ukweli.
Sasa unasema najijazia, si ujaze basi wewe nikusikize.
Ukweli ni kwamba huyu tunajuana tu, tumekuwa kama marafiki tu.
Tunajuana na unanipenda. Mwambie hiyo.
Na hii maneno ingine,
Sema ukweli, sema ukweli ama tutaachana.
ngoja nimuelezee.
Sema ukweli ama tutaachana.
Ngoja nimuelezee.
Mwambie ukweli. Haya.
Sina muelezea ukweli. Hii maneno ingine yameongezea hii hayapo.
Hayapo?
Hayapo.
Hayapo, sawa. Acha tutaona leo kama iko ama iko. Sawa.
Sasa unapanga kufanya nini?
Tutajua.
Okay, sasa wacha
Wewe utaona,
Unapanga kufanya
nikuulize for example.
utaona.
uliza.
Umesema huyu amuko na yeye. Huyu amesema miezi miwili iliyopita. Sasa saa hii tuko hapa. Unamwacha ama mnaendelea? Utaanza kukua kama baba responsible, ukuna treat watoto wako vizuri, ukuna nipea pesa pia mimi niende nikang'are ununulie manguo mazuri. Ama bado unarudi huko mtini kwa watu, kwa vitu zenye hazina maana.
Amaliamo vile niliko. Amaliamo, acha nikuelezee ukweli. Mimi unajua niko na familia na wewe. Unajua watoto wetu tunawapenda. Sasa huyu, si unajua unaona miezi mbili sijakuanga nikiwasiliana naye.
Hii nini ilikuweko lakini haiko saizi.
So kwa nini haujakuwa ukiwasiliana na yeye? Alikufanyia nini hiyo mbaya ndo ukaamua umwache?
Eh. Mhm.
Ndo yeye na yeye akaamua akuje hapa akuanike.
Nataka hata mimi kujua. Hata mimi nataka nijue. Hata mimi nataka nijue.
Sasa unajua kitu ilifanyika, huyu alikuwa kama rafiki, lakini nikaona ni kama anapita mipaka, inakuwa zaidi ya rafiki.
Ah. Aha. Aha.
Alafu unajua mimi niko na familia, so
Aha.
Okay.
lazima nitetee familia yangu. Sasa nikamkanya aachane na hii maneno, ni kama hakusikia
So yeye ndiye alikuwa anakutempt.
kabisa, kwa sababu
Yeye ndiye alikuwa anakutaka.
Oh.
kabisa. So unaona mpaka anakuja
Wewe ukakataa hiyo maneno.
Mhm.
mpaka nyumbani. So huyu ni mtu mwenye hana nia mzuri.
Unajua nini imenileta hapa? Kitu ya kwanza, bills zangu zote za miezi 2 umalize kulipa. Simu yangu yenye tulielewana hiyo siku kwanza tulielewana tukiwa kwa kitanda.
Sasa unaona?
Unipatie tumalizane. Umesikia?
Sasa unaona? Sasa huyu ni mtu wa kukuitisha
Usinikasirishe bure.
We msichana, we nawe mbona unalazimisha mtu akulipie bills?
kama haki yake.
Unajua maana mlazimisha ni kama deni. Unajua ahadi ni deni. Unajua hivyo?
Hadi aje? Kwani una wazazi, una
Ahadi ni deni.
Unaona?
baba?
Kuna kitu nilimfanyia yenye lazima amalizie, yenye lazima nilipe, sawa?
Unaona sasa?
Kwani unachukua, mbona unachukua watu kwa nguvu na wanaume ni wengi tu?
Sifanyangi vitu za bure, sifanyangi vitu za bure, sifanyangi vitu za bure mami. Siwezi fanya vitu za bure ati nimepea tu mtu mastingo za bure na nilipi.
Unaona sasa?
Okay.
Lazima anikamilishie, sawa?
So umekuja kuokota deni yako.
Lazima nimekujia deni.
Okay.
That's all.
Kwa sababu wewe na wewe ulimpatia kitu ambayo alikuwa anataka kwako.
Yeah. Yeah, kwanza siku niliumia sana.
Eh.
Hebu ekelea hapa kwanza nikikumbuka natoka na hasira. Ekelea hapa.
Sasa upate.
What do you mean
Ekelea
Sasa upate.
uliumia sana?
hapa. Ekelea hapa.
Kwa sababu umekuja mbaya na
Hmm?
Unaona vile unajiembarrass?
kiasira, sasa hakuna.
Ah.
Sasa sikiza Mama Mariam, si umepata ukweli?
Unaona vitu ulikuwa unatafuta mjini, eh?
Si umeona sasa ukweli?
Vitu ulikuwa unaenda kuokota okota huko.
Lakini si unaona ukweli?
Umeona sasa vitu nakwambia ni ukweli, eh?
Wewe acha kuangalia makosa, lakini unaona sasa.
Unaenda kuchukua vitu hazina maana, vitu za ovyo, vitu hazi exist, eh?
Vitu za ovyo ni gani? Vitu za ovyo ni gani wewe
Sasa lakini si unaona?
Unaenda kutafuta matakataka huko.
mwanamke? Vitu za ovyo ni gani wewe shosho?
Unataka kuwa chokora.
Lakini si unapata?
Vitu za ovyo ni gani?
Unataka kuanza kuokota makaratasi.
Vitu za ovyo ni gani? Nakuuliza vitu za ovyo ni gani?
Si unapata mimi ni mweupe sasa.
Hmm?
Si unapata ukweli?
Vitu za ovyo ni gani? Mimi naona na kitu ya ovyo. Hebu jiangalie na uniangalie na kitu ya ovyo.
Usinisimamie hivyo we mwanamke. Na nimekuheshimu sana.
Naona na juu unaweza fanya? Haya, unaweza du? Unaweza du?
Nimekuheshimu sana.
Unaweza fanya?
Umesikia?
Unaweza fanya nini? Juu unaweza du?
We, wacha, wacha.
Unaweza fanya nini?
What?
Wacha,
Unajua
Wewe unaweza Unaweza fanya?
we, we, we.
unajua
Wacha.
Haya, mzee chukua huyo.
Unaweza fanya?
We.
Unaweza fanya? Eh? Unaweza fanya nini wewe?
We, wacha.
huwezi kuja
Unaweza fanya?
Wacha, wacha.
unikorogee
Sasa wacha.
Siwezi kuja mimi.
familia na bado kuja
Siwezi kuja mimi.
Wacha tumalize
kunisimamia mbele yangu
Unajua
hii kesi.
hivyo.
nimefanya silipiwi
Wacha
Hebu
rent miezi 2.
tumalize hii kesi.
muone.
Unajua nimefanya silipiwi rent miezi 2.
Wacha tumalize hii kesi.
Ulipiwe rent
Hmm?
Wacha tumalize hii
hata
Unajua first
kesi.
una aibu.
silipiwi rent miezi 2. Unajua first silipiwi
Wacha tumalize hii kesi.
Hebu
rent miezi 2.
Wacha tumalize hii kesi.
hata jiheshimu hata
Nijiheshimu nini? Nijiheshimu nini?
hebu
Umejiheshimu?
Wacha tumalize hii kesi.
muone
Umejiheshimu?
We,
Eh?
huyu sijui
simama hapa kwanza.
Umejiheshimu? Wewe pia usinishike.
nikuite jina gani.
Simama hapo.
Usinishike, nipe simu, umesikia?
Sasa
Unipatie simu.
Kwani unalazimisha?
ukikuja hivyo ndio utapata simu.
Ni lazima.
Nalazimisha, nalazimisha.
Hivyo ndio utapata simu.
Yeah, hivyo ndo nitapata.
Sasa hivyo umeharibu.
Where you so entitled to someone else's money?
Unalazimisha bwana ya mtu.
Namlazimisha, namlazimisha juu unajua kitu
Kwani wewe umetumwa na watu wa kwenu ama?
Mama Liam.
nilimfanyia, unajua kitu nilimfanyia. Kenye huwezi mfanyia.
Mama Liam.
Na wewe hautaipata kitu kao tena, hautaipata.
Sasa tena unanipoint. Tena unanipoint tena.
You will never have it.
Sasa utapata tena. Sasa umeharibu kila kitu.
Hautaipata.
Sasa umeharibu.
Huyu ana behave aje kama mtu ametumwa na wachawi wa kwao?
Sasa umeona hakuna kitu ilikuweko.
Nimetumwa, nimetumwa.
Umetumwa, eh?
Nimetumwa.
Sasa tumepata ukweli Mama Liam. Si unaona tu.
Unakuja unataka kutoanisha mfuko ya mtu by force.
Unaona?
Wewe kwanza
Unaona ni kisirani tu.
Wewe unaona hata ukipata uwezo unaona
tutakutana wewe.
Unaona ni kisirani tu.
ukidivert hata mshahara ya mtu kwenda kwako.
Si unaona ni kisirani tu.
Wewe unaona hata unatembea jana watu wanaona mtu hata kutakii mazuri.
Ai, sasa si umeona tu.
Mtu mgani anakulazimisha kutoanisha pesa kwa mfuko yako?
Si unaona tu ni kisirani. Aya, si umepata za ukweli sasa.
Eh? Si mtu hata unanyenyekea.
Unaona tu.
Hujui sababu.
Hebu muone vile.
Na wewe unakuja hapa unang'ang'ania mzee ambaye ako na familia yake.
Sikulaumu.
Hata you are so entitled, hata huna aibu by the
Kabisa.
Sasa una aibu.
way.
Ndio hiyo, ukweli ndio huo.
Eh?
You are not shameless.
Mi sinanga aibu. No, I'm not.
You don't have shame.
Si hata aibike kidogo, mtu ana familia.
I'm not shameless.
No, you no, you are shameless.
I'm not shameless.
You are shameless.
I'm not. No.
You don't have shame at all.
Yeah, I don't have shame.
Hmm? You are very shameless. Because nashangaa saizi unang'ang'ana hapa ati oh, unajua hajanilipia rent miezi 2.
Ama msichana amelewa, tunadili na mtu amekunywa pombe.
Oh, we mzee nipatie simu, nipatie simu. How can you
Unajua,
Unaona?
talk like that?
Unaona?
you know, huyu mwanaume akikuja kwangu, unakuanga mpole sana. Hmm? Unakuanga mpole sana ukitaka masex, si ndio? Unakuanga mpole sana ukitaka mastingo. Unakuanga mpole sana ukiwa kwangu, but leo venye nimekuona hivi, nimeshangaa sana.
Wewe ndio unasema hivyo.
Nimeshangaa sana kwa unaweza nigeukia hivi.
Wewe ndio unasema. Mama Liam, si unaona?
Nimeshangaa sana wewe nikigeukia
Ndio ujue you are
Unaona ukweli?
wewe.
nothing. Wewe ni mpita,
Wewe nikigeukia
Unaona ukweli?
wewe ni huko.
nikigeukia nini? Kama wewe nakupenda mbona nitafuta?
Kama unampea everything, mbona kuja kunitafuta basi?
Unaona ukweli?
Wacha nikwambie, ndio nimeamini hata maybe ulimlazimisha.
Kama ulimpea everything, eh?
Eh?
Nilimlazimisha nini?
Kama hivyo ndivyo unaomba pesa by force. Wewe naona hata ulipata kwa barabara ukamwingiza kwako. Hebu muone vile.
Ndio hiyo.
Naombanga by force na atanipea. Atanipea. Mwisho wa siku atanipea.
Ndio hiyo. Si unaona sasa?
Simdanganyi.
Mama Liam, si unaona
Hey.
Mwisho wa siku he will give me.
ukweli? Unaona ukweli sasa?
Ukweli nini? Si anasema unampatianga pesa. Hiyo ndio ukweli
Hakuna.
Mwisho wa siku leo stoki
sisi tunasikia.
Hakuna.
What are you talking
hapa kazi anipea.
Wewe
about?
Hii ni
unashikwa tu kama kuku hivi kwa nyumba na kuchinjwa. Wewe ni huyu mtu anakuibia.
sasa
Atanipea mwisho wa siku atanipatia.
Wewe ni mwizi.
huyu
Mimi si mwizi.
Eh?
ni mtu alikuwa anataka kuharibu.
Sawa?
Si unaona sasa?
Kuharibu.
Umeona ukweli? Sasa unapata.
Wewe na hiyo pole yako utakuja kukufa huko.
Nimekuwa mweupe, mimi ni mweupe kama pamba. Unaona? Hakuna.
Hakuna weupe iko hapa mzee, usijaribu kutudanganya wewe.
Hakuna.
You are
Na ujue
Sasa si umeona?
trying to play victim.
watatoka hapa waende kubembelezana na huko na utampa hizo
Si amejieleza?
Atanibeba. Kumbe
pesa.
Si amejieleza?
unajua, you know. You know right?
Nakuambia.
You know right?
Si amejieleza?
Lazima atanibembeleza.
So wewe umekuja hapa kuongeza pressure.
Umekuja kuharibu.
Pressure kabisa, nimekuja kuharibu. Ukiona ukubaliane na ukiona ukatae uende ujieke, sawa?
Unasikia? Ni kuharibu.
Na mwanaume sioni kama nitakuachia.
Na wewe sasa mbona unaleta watu kuharibu kwa familia?
Wewe ndio una decide.
I'm the one deciding.
Wewe ndio una decide kama utamwachia mwanaume wake ama utaenda na yeye.
Ama simuachie, nda decide.
Na umedecide umwachi.
Be nice to me. Be nice to me nikusaidie.
Hey, hey. Oh my God. Sijaijua nitafikia hii situation.
Uko sasa, ushafika.
Haya, we mwanaume wa nyumba unasemaje?
Sasa mimi ningejieleza niseme iko hivi, ungeniamini nasema kweli, lakini ndio yeye amekuja. Si unaona vile amesema? Wewe mwenyewe ukiangalia ndani uangalie, si unaniona tu kuna sijasema hivyo, sijasema hivyo, lakini ukichunguza ndani, ukichunguza ndani, ukichunguza ndani, si unapata ukweli?
Alikurep. Alikukidnap akakupeleka kwake akakurep. Na pesa zake ende ana control kwa mfuko yako. That's what I can see. Eh? Kwa sababu mali imefika naona ni kama umekuwa zuzu. Umetolewa akili kabisa haiko.
Sasa tena unaharibu. Si unaona, unasikiza. Sasa ukifanya hivyo unajua unaungana na yeye. Na
Sisi tunaungana na yeye, that's the fact. Juu hakuna kitu yote unasema kutoka kwa mdomo yako.
And also you want your wife to be nice, na wewe mwenyewe hata you are not telling her the truth.
Kila kitu unapita hivi.
Why would she be nice to you when you are lying to her in front of our
Hapo
Unaficha kila kitu, hakuna kitu unaweka wazi.
eyes?
Unataka mimi nikuelewe aje?
si nimeweka wazi. Si nimeweka wazi kwamba alikuwa tu rafiki lakini yote ilisha.
Eh?
Hebu producer nisaidie na simu ya huyu mzee kwa sababu mimi nashangaa wewe umekaa hapa umedeny, una deny, una deny na msichana
Kwanza hata hiyo simu yake.
Aki.
amejileta.
Hebu hata mimi nataka kujua. I want to know. I want to know hizo 2 months nini imekuwa ikifanyika.
Hata mimi hiyo simu yake sijawahi shika.
Fungua hii simu yako, fungua hii simu.
Hata mimi sijawahi shika hiyo simu.
Okay.
Sasa hii simu mnataka kuangalia nini?
Open that phone. We want to, nataka nione activities zako, nataka nione conversations zako na huyu msichana, nione mumekuwa mkiongea nini. Open the phone.
Hii simu haina
Fungua simu.
You will not lie to your wife.
Fungua simu tuone, fungua simu. Hata mimi nataka kuona hiyo simu.
You are not going to keep lying to your wife. Nataka usimame hapa Agi. Simama hapa Agi.
Fungua hiyo simu tuone.
Niweke namba yako hapa ya simu. Nataka nione amekusave aje. Aya, hata before umalize ndo hii imetokea. Umeseviwa Agi waitress. Kwa nini umemsave Agi waitress?
Waitress mimi.
Sasa
Unanisave waitress.
unajua ukisave China inaweza chukua na sisi tulikutana ulikuwa unakuwa waiter.
Unanisave waitress mimi. Unanisave waitress. Eh? Oh, si unanisave kama waitress.
Sasa ngoja, si ulikuwa waiter.
Eh?
Sasa ni China tu.
Jina tu.
Ni China tu. Ni China tu.
Wewe. Acha unaona huyu?
Ngoja, ni China tu.
Huyu kuna mambo, hapo kuna mambo. Hakuna hivyo unaweza nisave.
Ni China tu, ni China tu.
Unanisave waitress mimi na mimi huku nimekusave my king, my love, my nini?
Sasa ulikuwa
Eh? My stupid.
Songa kando mzee.
Wewe kwanza wewe.
unafanya. Ngoja.
Nimekusave my king, unanisave waitress.
Sasa sinalingana venye nilikuwa nimekujua.
Like serious.
Le, ulipatana na yeye kama waiter.
I see. I see.
Alikuwa waiter.
Yes, yes.
Wewe ulikuwa waiter?
Nilikuwa waitress, sijakataa.
Okay.
Kwa
Mlipatana ukikuwa waitress.
But after tukapendana si
club ama kwa hoteli? Juu huyu anakaa kuuza nini? Anakaa kuwa malaya huko kwa zile clubs. Juu waitress mlipatana wapi kwa hoteli? Hoteli kuna waitress.
Sasa so
So ulikuwa ni waitress wa club ama?
enyewe sikulaumu, sikulaumu.
Hey.
Unaona huyu hajasoma.
Okay.
No wonder. No wonder, no wonder, no wonder.
Hoteli hakuna waitress. Ni wale wasichana wanahudumu pale.
No wonder amekuwa kudharau hivi.
Eh.
Kusoma hujasoma kabisa, I can see totally.
Si ndio nakwambia?
Hapa hauna, hauna.
Ni kwa klabu zile disco kubwa kubwa zenye nasikia huko Nairobi ndizo mlikutana ndio ulimtoa huko.
Hauna akili. Hauna akili, sikulaumu. Ni kusoma hujasoma.
Mali huko kuna nasikia wasichana na dance huko akiwa uchi. Ndio ulimpata huyu.
Hey. Okay. Uko ndio mlipatana mzee?
Juu ni hoteli gani ulimpata waitress alikuwa na waitress nini?
huyu sasa
Eh?
unajua mimi ni mtu wa biashara.
Hoteli ya chakula.
Tulikutana tu kwa hoteli nikienda kupata chakula hapo na ndivyo nikamjua.
Hoteli ya chakula na waitress nini hapo?
Ukanisave waitress.
Eh?
Wale, acha nikwambie, after hapa yangu na yako imeisha. Hakuna hapo unaweza nisave waitress. Yangu na yako inaishia pale, na inaisha after umenipea deni zangu, inaisha after umenipea deni zangu.
Hey, unataka kuchukua malaya kwenye disco alafu namweka. Hawa ni watu wa kuweka, watu wa kupita, vitu za ajabu, viumbe visiojulikana.
Sasa Mama Liam, unaenda mbali.
Hey.
Unaenda mbali. Mimi nimeeleza ukweli wangu
Endelea kuniita kiumbe cha ajabu. Hujui
Mwanamke
na
unaita nani?
alikulimbana na kuzalia watoto, unaenda kutafuta, yaani unataka kuwa chokora.
hutaki kusikia ukweli wangu. Wewe unaenda mbali.
Eh?
Mimi nimeeleza na
Sasa
Unataka kuchokora chokora kila sewage.
ukweli wangu.
Endelea mzee.
Mimi nimeeleza ukweli wangu na hutaki kunisikiza.
ukweli wako ndio huu hapa tunaufunua saa hizi.
Sikusikizi.
Acha nisome. Wewe Agi, this is your profile, that is you. Si ni kweli?
Mhm.
Aya, that is the number you have given me. Naona huku kuna conversations lakini hamjaongea for a while. Niko kwa WhatsApp yako mzee, tusimame tu nitawasomea, okay?
Mhm.
Haya, hapa naona huu mzee, I'm going to your messages za kitambo kidogo. Mzee hapa ati alikuwa anakutext anakuambia mambo babe, what's for supper? Wewe unamwambia I'll cook anything you want my king. Anakutext hapa anakuambia nimekutumia 2K, surprise me with something delicious. Unamwambia
2K. Sapa.
Yeah.
2K.
Mhm.
just for supper.
Baba Liam 2K.
Yeah.
Na mimi natuma 200.
Yes.
Hey. Haki ya haki.
Msichana anajibu anasema, oh my king, is there anything delicious than me?
Hey.
Mzee wako anajibu ati ha ha ha, hapana sweetheart, you are too delicious. You are too delicious. Ngoja kidogo, kuna mtu anapiga simu. Sawa. Mzee wako anacheka hapa anasema ha ha ha, you are too delicious, nothing is more delicious than you. Okay? That is you talking to this girl na unaenda kwake supper.
So unaweza chat.
Sasa si tumeongea, that was then.
So unaweza chat.
That was in the past.
So unaweza tuma message.
Sasa unasikiza, sasa nikikwambia ukweli hutaki kusikiza ukweli.
Eh? So mikono zako zinaweza type.
Sasa kutaipu tena ni shida tena.
Si nauliza swali.
Sina kwambia that one was then, lakini hiyo maneno iliisha ama hiyo maneno hayapo.
So mikono yako inaweza type message. Eh? Mimi wakati nilikuwa na kuchat na kutumia message huwezi kureply. Maana kwangu unakuwa kiwete.
Message gani? Message gani? Message gani?
Eh? So you can type something.
Message gani?
Hey, kweli.
Ati hapa hivi naona bado kuna conversations mingi mingi huku. Msichana ana text mzee wako anamwambia ati baby, thank you so much for the retreat. I really enjoyed myself. Mzee wako anamtext hapa anamwambia and me even more, kwanza the massage was top notch. I can't wait to feel your hands on my body again. Mnaandikiana tu huku ma poems.
Yeah.
Yes?
Yeah, that's why he loves me. Na ananiprovidea. Mhm. But nataka nijue kitu moja.
So baba leo mnaweza chat. Kwanza nimeshangaa sana.
Sasa hiyo si ni maneno tumeongea ikaisha.
Nimekushangaa sana.
Hiyo si ni maneno tumeongea ikaisha.
I want to know 2 months nini imekuwa ikifanyika juu hakuna kitu sijakuwa nikikufanyia. Hakuna kitu sijakuwa nikikufanyia. Nataka kujua saa hii.
Yaani mimi niko tu mjinga.
I want to know nini ilifanyika. I want to know shida ilitokea wapi.
Wewe unajua nini? Wewe unajua ni nini ilifanyika? Mwenyewe
Sijui.
Sasa
unajua.
Niambie.
no, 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 ngoja mzee, because mimi nataka kujua kitu moja.
Sijui.
Wewe kwa nini umesimama hapo unadanganya mke wako? Na clearly hapa tunaona you have been taking this girl on retreats, you have been going with this girl, you have been going to her home, giving her 2K, going to sleep there.
2K sapa. Na mimi natumia 200.
Hiyo it just happened once na tuliongea na
Eh? Nipikie watoto sukuma.
Not once.
tukakilia.
Mwambie tu kweli.
Na tukakilia.
Not once.
Sasa hiyo now belongs in history.
Not once.
Hiyo hayapo.
Guy, at once.
Hiyo ni maneno yenye ilipita na wakati na tuliongea na tukamaliza hayo.
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mi hata mara mingi huwa sikuli
So hakuna
Ebu
sapa kwa nyumba.
maneno.
weka pattern hapo tena. Put your pattern again.
Eh.
Put your pattern again because I can see you guys are talking.
Baba Liam, so you are like this.
Unaongea na huyu msichana sasa nakuuliza wewe, why are you standing here unadanganya mke wako? That is the question.
Mbona lakini uko hivyo?
Sasa Mama Liam, unasikiza ya huyu. Unajua hiyo maneno.
Sisikizi ya huyu, hii ndio hizi message tunaona hapa. Hii ni simu yako, ndio maana utakangi hata mtoto acheze game simu yako. Eh? Hadi mtoto anaunyima simu, ukimpia game hivi ukiona na karibia unamnyang'anya simu.
Sasa simu ni yangu ama ya mtoto?
So you know what you are doing.
Sasa unajua mtoto akichukua simu ataharibu. Sio hivyo eti kwanga naficha simu. Hakuna kitu mimi nafichanga.
So your family cannot touch this phone.
Ndio maana hata
Sasa unajua mtoto akicheza na simu, mtoto ataharibu simu.
Who does that? Eh? Nani apengi mtoto wake simu? Ndio maana hata simu yako wekelanga hata kwa choo, unaenda unakaa kwa choo 2 hours. Kumbe unaendanga huko kuchat.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Yaani unakana mpaka ukweli. Hivi wewe ni nani?
So hebu tuambie kwanza huyu ni nani before to proceed. Tuambie huyu ni nani kwa sababu sasa nikuulize hizi ma kings na ma babes na ma love emojis, they are too much. Okay? They are too much na imedate for months months before.
Waambie ukweli.
Nikikuja hapa kwa recent conversations ndio naona huyu alikuwa anajitext peke yake.
Hadi anamtumia emoji za love. Eh?
Huyu ndio amekuwa akijitext
My king.
Yeah.
hapa peke yake, anamwambia ati what did you say about the iPhone? Hakujibiwa. Akamwambia my king, why are you quiet? Mzee hajajibu.
Eh. Anakupiga ma video call.
Hapa hivi kuna video calls kama 4 imepigwa hauchukui.
I can explain.
Anakuambia why are you not picking my video calls?
Unaendelea tu kupiga hata una aibu.
I can explain.
Unajua mtu ako na bibi unampigia ma video call, hebu muone vile.
I can explain. Hiyo ni maneno ilikuwako kitambo na hiyo maneno ikakuja ikaisha.
Unapigia bwana ya mtu video call, hivyo hujafunzwa.
Ni bwana yetu mami, si bwana ya mtu, bwana yetu.
Na alafu it just happened once vile amesema,
Tuna share.
Okay.
lakini it's now belong in the past, it's now history. So hakuna maneno. So Mama Liam, vile nimekuelezea, I'm clean on this. Hii ni maneno ilipita na hii ni maneno tuliongea na tukakilia the air.
Sasa, no, we are not going anywhere. I'm still going to go through this phone. I am still going to find whoever you are talking to here kwa sababu hii inaonekana ni kama ni tabia yako.
Hebu angalia kwanza. Hebu angalia kwanza huyu maybe hata yuko ana yu peke yake. Maana huyu mtu anafanya kazi nzuri sana.
Ni mimi peke yangu, ati hayuko room peke yake.
Eh? Mshahara wake
Let me tell you, ni mimi. It's me alone.
alianzisha kujenga nyumba, sasa nyumba imesimama hapo 3 years.
It's me alone. Hakuna mwingine. Eh?
Na si eti ni pesa hana, unaendanga kazi kila siku na mshahara unawekewa. Na si eti tunakulanga quarter of your salary. Eh? Pesa zako zinaenda wapi? Eh?
Sasa acha niulize.
Si loan uko nao unalipa.
Because now listen here. When I text, when I type up the word love, okay? Kuko na wewe, naona huyu ni Mama Liam, that is you. I'm not going to go through your conversations. Kuko na this lady ambaye ameseviwa Agi waitress.
Agi waitress.
Na kuko na this other person here anajiita Sharon.
Eh?
Okay?
Yeah.
Anajiita Sharon.
Sharon mgani huyu?
Acha tuingie hapo nione profile ndio hiyo.
Sharon amemweka emoji ya love.
Rafiki yangu.
Sasa sikiza, sikiza.
Rafiki yangu.
Huyo tuliongea naye, tuliongea mara moja tu.
Huyo nini? Wameongea nini kwanza?
Huyu ni mtu unajua.
Mara moja tu.
Si ndio?
Huyo I can explain.
Si ni best yangu.
Hiyo tuliongea mara moja.
Hebu explain nisikie.
Tuliongea mara moja tu na haikuwa na ilikuwa mara moja tu.
Mkongea kuna wameongea nini? Hebu
Sasa ngoja nisome, ngoja nisome.
Hebu fungua hiyo Sharon. Hebu fungua hiyo Sharon tena.
Simama tu, songa tu. I will read, okay? Now this Sharon ana text mzee wako anamwambia, my Superman, how are you feeling today?
Superman.
Sasa unajua yeye ndiye anaandika hivyo.
Superman tena rafiki yangu.
Mimi sio nimesema hivyo.
Wewe kwani ni kiguna njia? Wewe ni kiguna njia?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Hey.
Wewe ni kiguna njia?
Huyo ndiye amenitaja hivyo.
Rafiki yangu Sharon.
Sasa sikiza, sikiza. Yeye ndiye amenirifaa hivyo. Sio mimi nachiita hivyo.
Unaitwa hapa my Superman, how are you feeling today? Wewe mwenyewe unamjibu hapa unamwambia, my love, I'm doing great. I want to see you.
Love. My love.
We, ngoja, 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 ngoja.
My love wewe mwanaume. My love. Ushaitana huku mpaka my love. Ushapata my love tena? Eh?
Ngoja, I can explain.
Rafiki yangu, ndio rafiki yangu love.
I can explain. I can explain.
Ndio rafiki yangu love. We can explain nini? Ndio rafiki
Wewe acha
I
yangu love.
kushika mwanaume wa
can explain.
Unaita rafiki yangu
I can
wenyewe.
love wewe.
explain.
Unaita rafiki yangu love.
Wewe nao tumwache.
Eh? Wewe unaniambia nini wewe?
Wacha,
Eh? Niambia nini?
Wewe nao kushika.
wacha, wacha.
Unaita love.
Wacha sasa, wacha.
Ushakuja kwa rafiki yangu.
Wacha sasa, I can
Eh?
Hebu
Mzee, simama hivi
explain.
acha hivi kushika
tukuone.
Hebu
mwanaume wa mtu.
I can explain.
usinishike wewe.
I can explain.
Usinishike pia umesikia?
Wewe nawe usinishike.
Msipigane.
Usinishike. Hebu nisonge.
Msipigane ladies.
We.
Nisonge. Eh?
I can explain.
Msipigane.
Unaita rafiki yangu love wewe.
Aya, I can explain.
Unaita rafiki yangu love. Eh? Are you serious? Are you for serious?
Malipo ni hapa hapa.
Eh?
Aya.
Are you for serious?
Unadhani malipo ni
Simama hapa mzee.
Aya.
wapi?
Aya.
Come here.
Malipo ni hapa hapa. There's no you can go to pay.
Simama hapo nikusomee.
Hey, hebu nione video.
Huyu anaita rafiki yako love. Rafiki yako mwenyewe anamjibu hapa anamwambia, I wanted to tell you something about Agi. Aka mzee wako akamjibu hapa akamwambia, talk to me darling, I'm all ears. Msichana akajibu akamwambia, I saw her yesterday na kijana mwingine hapo mdogo kama tu vile I had told you before.
Unaona sasa? Tumekusanya kusanya tu malaya na huko.
Mzee akasema, don't worry about that girl, I am no longer going to be with her.
I promise you ni mimi na wewe.
Okay, jibu hiyo, jibu hiyo.
Mwingine tena.
Jibu hiyo ni nini?
Sasa sikiza, sikiza, sikiza.
Hiyo nini hiyo ni mmeambiana hapa?
Sikiza, sikiza,
Hiyo ni mmeambiana hapa?
Wewe wacha kunini?
Hiyo ni mmeambiana hapa?
I can explain.
Mmeambiana ni hebu explain,
Wewe na
What?
explain.
wewe explain kila
What?
Hebu
kitu.
What?
explain, explain hiyo ni mmeambiana hapa.
Wacha, wacha now. Wacha sasa. So, unaona yeye ndiye aliniita hivyo.
Explain. Eh, yeye ndio ukamuita darling,
Alikuwa anakuambia nini?
Yeye ndiye alianzisha.
ukamuita darling, ukamuita darling kwa nini?
Yeye ndiye alianzisha
Ukamuita darling kwa nini?
Yaani nakaa tu mjinga
yeye ndiye
Eh?
hapa.
alianzisha conversation, sio mimi.
Ona, sikia, fanya hivi.
Sikiza.
Niweke vitu zangu hapa, niweke pesa zangu hapa, niweke everything ulikuwa umenipromise hapa.
Yeye ndiye alianza conversation, sio mimi.
Niweke deni zangu hapa tuachane saa hii.
Angalia. Angalia, yeye ndiye alianza conversation.
Yaani huyu
Niweke deni zangu hapa saa hii tuachane.
Sasa
amechukua rafiki ya huyu.
Unachukua rafiki yangu.
makosa sio yangu, sikiza.
Umeniesha mimi nyumbani,
Unachukua rafiki yangu wewe.
Sasa wewe
umechukua na tena umechukua
Sharon.
unatakana
rafiki yake.
Huyo Sharon atajua.
kwenda kuuliza.
Sharon atajua.
Unatakana kwenda kuuliza rafiki yako.
Hivi wewe una nini?
Sharon atajua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu Sharon alikuambia nini kuhusu huyu rafiki yake?
Sasa unajua sikumbuki maneno alisema kuhusu rafiki yake, lakini yeye ndiye alianza conversation. Sasa yeye
Alianza conversation akikwambia nini? Because here I can see, okay.
akiita sijui spama nini nini, lakini mimi sina maneno naye. Yeye wacha yeye ndiye amuulize, atamueleza.
Sasa nikuulize hapa because here unamuuliza nani? Wewe unamuuliza. Mam, nataka uone hapa. Your husband anauliza huyu kasichana.
Wewe.
Anamwambia, did you move into your bed sitter? I have already sorted the bill. Okay? Msichana akasema, yes babe, hata nimetoka kuchukua the L-shaped seats kwa furniture store. Akamtumia picha akamwonyesha. Mzee wako akaweka true, akaweka 100% na tick. Msichana akasema, thank you so much for doing this for me. So wewe umetoka kuweka msichana moja, sasa umeenda kuweka mwingine.
Ushanunulia na mpaka viti.
Amenunulia hadi viti.
Sasa sikiza. Hiyo ilikuwa tu ni kitu alikuwa ameuliza asaidiwe.
Hivi huyu amerogwa.
So nilikuwa nafanya tu kumsaidia.
Hujanibai hata iPhone niliomba, ushabaya na viti.
Sikiza, sikiza.
Yaani
Ushabaya na viti.
Huyu ni ngoja,
Unaona leo stoki hapa bila hiyo iPhone.
wenyewe wanadamu akioye.
ngoja, ngoja, ngoja akana.
Stoki hapa bila iPhone.
Ngoja, ngoja na SLS.
Stoki hapa bila iPhone.
Huyu ni mtu nilikuwa nasaidia.
Stoki hapa bila iPhone. Ushabaya na vitu na hujanibai iPhone.
Sasa unajua ukienda hivyo sasa unaharibu.
Naribu nini? Naribu. Hebu tengeneza tuone.
Unaharibu
Hivi ushawahi ona mtu
Tengeneza tuone.
kwa sababu huyo nilikuwa
Tengeneza tuone.
nyumbani kwake
namsaidia tu.
Ulikuwa
hajatengeneza, anaenda kutengeneza
Na
oh, wewe ni kusaidiana, bora umepata
huko nje.
alikuwa ameomba.
pusi kusaidiana tu, si ndio?
Nilikuwa nasaidia tu huyo alikuwa ameomba.
Kusaidiana. Eh? Aje yako ni bora umepata. Oh, nishajua. Nishajua haja yako wewe.
Sasa sikiza sasa.
Nishajua haja yako.
Unajua yeye akisema hivyo, when mtu amekuja amekuomba kitu, yeye nilikuwa namnunulia tu kwa hiari, lakini hatuna maneno naye.
So wewe kazi yako ni kununulia wasichana vitu kwa hii
Hakuna maana, hakuna kitu mshaifanya. Hakuna kitu
Kwani wewe ni Red
Nairobi.
mshaifanya.
Cross?
Sio hivyo.
Kwani wewe ni Red Cross?
Nani ni Red Cross? Nani si, mimi sio Red Cross, nilikuwa namsaidia tu na ikaisha hivyo. Hakuna maneno mengine beyond that.
Uko sure hakuna kitu mshaifanya?
Hivi wewe una wangapi?
Uko sure hakuna kitu mshaifanya?
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna. Enda muulize.
Nakwambia leo kwanza naenda kwa Sharon. Hizo vitu zote ako nazo, ndazichoma chini zote, ndazichoma.
Enda muulize. Enda uliza.
Nakwambia ndazichoma zote chini.
Enda uliza.
Yaani nilidhani nimepata bwana, kumbe nimepata Kenya community.
Enda muulize.
Eh? Mtu wa community wa kusaidia dunia.
Mama Lea, acha kufikiria hivyo.
Si ufungue Red Cross basi usaidiane.
Sasa Red Cross ifanye nini?
Eh? Ama ulete tu organization hapo useme ya kusaidia watu wa jiezi.
Nakwambia ukiendelea kusikiza huyu na hawa,
Unataka familia yako isaidiwe na nani?
Akina nani? Huyu na hawa akina nani?
sikiza, sikiza. Unajua wewe umekuja kwa refu.
Wewe unaacha msichana mmoja unaenda kwa rafiki yake.
Kwa rafiki yangu.
What kind of a man are you?
Kwa rafiki yangu unambaia mpaka viti.
Sasa sikiza. Unajua huyo alikuja kama anataka kusaidiwa.
Kumbe zile viti wewe ndio ulimbaia guy.
Akikuja kusaidiwa tu.
Sharon.
So nilifanya kumsaidia kama rafiki yake tu, kama mtu tu kusaidia mtu.
Sharon. Hizo ndazichoma. Wala hizo ndazichoma.
Kama kusaidia mtu yoyote tu huisi ni nini?
Ndazichoma.
Sasa mimi niseme nini shwali?
Mbona kazi yako ni kusaidia saidia wasichana? Bora umepata kuma kusaidia saidia tu
Hapana.
Yaani mimi hata niseme nini?
wasichana. Eh? Hiyo ndio kitu ya maana unatakanga,
Sijui niseme
Sio
si ndio?
nini.
hivyo vile unasema.
Wewe, wewe.
Sio hivyo vile umesema.
Utanipatia deni zangu na tuachane hapa na hapa.
Deni gani? Deni zipi?
Hakuna pale nenda na wewe.
Deni gani?
Deni zangu utanipea. Deni tuliagana za iPhone, unilipia
Hey.
Hapana.
bill zangu za 2 months. Tuachane na wewe, uendelee na Sharon. Sharon mwenye anakaa sijui anakaa ng'onga, hata sijui anakaa aje. Sijui hata uliona nini kwake.
Sasa unaona Mama Liam,
Eh?
Yaani utosheki.
ukisikiza mtu kama huyu,
Wewe ni kuma tu unapenda, kuna kitu kingine unajua.
Utosheki.
ukisikiza hawa watu, unajua utapata achieve ama watakuharibia tu.
Utosheki. Hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu, sikatai.
Nani anachatingi? Ni Liam.
Sasa unajua sometimes sinakwambia kama huyo nilikuwa tunamsaidia.
Unafundisha nini Liam?
Hakuna kitu namfundisha.
Hebu niambie, hii simu ni ya nani? Ni yako, si ndio?
Ni yangu, ni yangu.
Mnatumia na nani?
Si simu ni yangu.
Mnatumia na nani?
Si mimi tu ndiye naitumia.
Kumbe unaweza onekana hivi tu uko mpole, kumbe looks are deceiving. Kumbe wewe ni mtu dangerous.
Sio hivyo.
Haya, apart from hawa wawili una wangapi tena? Tukae tukijua.
Hakuna, hakuna, hakuna mwingine.
Ni hawa wawili.
Kumu unajua tuko wawili.
Hakuna mwingine.
Unajua sasa ni watatu. Kumu unajua mpaka una admit ati hakuna, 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 hakuna.
Hakuna mwingine.
Kumu unajua.
Hakuna.
Eh?
So wewe umeachwa kwa sababu ya rafiki yako mwenye anaenda kukusnitch.
Kumu unajua. Imagine juu ya rafiki yangu mwenyewe anakaa Sijui anakaa aje. Aki unaona nini kwake? Uliona nini kwake?
Hakuna kitu.
Nimeanza
Yeye
Unadhani hawa wasichana
kuregret, nimeanza
ndiye mistake.
wanakutaka?
kuregret, sikudanganyi. Nimeanza kuregret.
Sijasema
Unadhani hawa wasichana wanakutaka? Hmm?
Songa hapa nikuone.
Unadhani hawa wasichana wanakutaka? Eh? Wewe uone unaendelea kuzeeka na hakuna kitu umefanya.
sio hivyo Mama Liam.
Hawa wasichana watakumalizia muda wako na pesa zako zinaisha. Eh? Hivi wewe huoni?
Washamumalizia kwa sababu sasa this is your family, you are losing your family because of women in this town.
Hmm?
Huh?
Wewe ufikiri
Wenye they are just after your money. Huyu anataka iPhone 17.
rafiki yake anakutakia nini?
Huh?
Sai sai, sai sai.
Anajua uko na bibi na uko na nini, nini anakutakia kama si pesa?
iPhone 17 sema nienda nichome hizo vitu.
Eh?
Anataka iPhone 17, anataka rent.
Sai. Na unilipie bill zangu za 2 months.
Mwingine hapo umemwekea bed sitter.
Unilipie bill zangu
Huh?
Hivi wewe utazinduka lini kusingizi wa mke ujue saa hizi dunia inaisha?
za 2 months.
Mama Liam nimekuelezea na state.
Eh?
And you are a liar, very bad one.
I'm not a liar.
Mukora,
Wewe ni
Nasema ukweli wangu.
muongo.
mkora sana, wewe ni mkora, sikudanganyi.
Sasa pia umenigeuka unasema mgora.
Wewe ni mkora, unawezaje ni cheat na Sharon?
Sasa unaona, enda uliza Sharon.
Unawezaje ni cheat na Sharon? Niongee na Sharon nini?
Ni yeye alikuja ama mimi nilienda kwake?
Niongee na Sharon nini? Na wewe ukakubali tu kama mjinga, nikakuja ukakubali kama mjinga.
Enda muuliza, enda muulize.
Ukakubali. Ukakubali juu ya nini?
Sijakubali.
Ukikubali nini hapa mmeandikiana nini?
Sasa hii ni nini inaendelea hapa? Huyu
Sijakubali.
Mmemwita mpaka darling.
mwanaume sasa ami hata
Eh?
Sijakubali.
sielewi.
Umekubali hamujakubali?
Yaani hata wazazi wakitoka hii
Si ulikubali?
Bado sijakubali.
drama.
Bado nini na unataka nyonyo?
Enda muuliza, enda muuliza, sijakubali bado.
Eh? Nenda muulize nini?
Go and ask her. Yes.
Wewe tunaachana leo. Uweke pesa zangu hapa. Uweke simu hapa.
Amalia, sasa unaona?
Deni zangu uweke hapa saa hii na
Unasikia sasa?
Unataka nione nini?
tuachane.
Ni nini hujanionyesha naona leo? Hmm?
Sasa si unaona unajionea ukweli yake.
Ukweli gani?
Mom, what do you want us to do? Kwa sababu mzee wako, first of all, tunaweza shinda hapa the whole day and he's a liar and we can see here he's
Huyu tunaachana. Huyu tunaachana.
Mtaka yote kosa yote.
talking to women.
Na leo unaenda kosa hiyo yote.
Hakuna mahali naenda na yeye.
Mtaka yote kosa yote.
Huyu nikitoka hapa na kuchukua watoto wangu naenda nyumbani kwetu. Afadhali niende nikafanya kazi na huko Uarabuni nitafute pesa kuliko kuishi na mwanaume anakaa kama huyu.
Sasa ukifanya hivyo utakuwa umesuluhisha,
Sitakuwa nimesuluhisha aje? Sitakuwa nimeenda kutafuta pesa nitafutie watoto wangu na watoto wangu utawahi waona.
utakuwa umesuluhisha.
Hebu muone vile.
Si tuliongea kwanza, tulikuwa tumesikizana kwanza mambo ya huyu kwamba ilisha.
Eh? Kwani mimi ni maid wa kwenyu nyumbani? Eh?
Mambo ya ilisha alafu ya nani ikafufuka tena?
Ndio nakwambia
Ya beshte
Hakuna ingine,
tukitoka hapa
yangu.
hakuna
Yangu
tunaachana na hakuna
ingine,
ikaisha, beshte yangu
mahali naenda na si solve.
hakuna
I
ikafufuka, si ndio?
ingine, hakuna ingine.
am going to cut this here kwa sababu wewe mzee, you are saying nonsense here, okay? You are saying nonsense. Unataka kudanganya mke wako na sisi wote tunaona.
I can't tolerate this. Siwezi.
Unatoka kwa msichana mmoja unaenda kwa msichana mwingine.
Hey.
You have not changed.
Si nilikuwa nimeongeleza ukweli.
You are the same person. Umedump huyu ukaendea rafiki yake. Na kama huyu angekuja hapa ungeendelea kutesa mke wako na watoto wako.
Hey.
Your money, nasikia hata a quarter of your money haiendei familia, inaenda wapi pesa?
Tulikuwa tumeongea. Tulikuwa tumeongea tukakilia, tukaambia.
Angels, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.